Crazy Rocket now available on PMBet.
Justin Baby Mary, vipi ndugu yangu?
Safi kwema.
Naona unawaka mamedali tu na.
Hatari mawe hayo. Hii so bati. Mawe matupu.
Kuna watu wanatamba wanasema siku hizi hawavai tai wao medali. Vipi na nyinyi medali zishaanza kuchangamka Msimbazi?
So mchezo zimejaa. Mimi nina ngapi hapa?
Mbili.
Nacheza namba ngapi uwanjani?
Hii ni ya ipi na ipi?
Hii ni ya ngao ya jamii.
Sinaambie. Na hiyo ubingwa wa ligi kuu wa leo.
Hii ni ya ubingwa wa leo. Yes.
Na hii imekufikia bwana.
Niko live. Napambana na hii Simba Queen, asikwambie mtu.
Sawa, naliona tabasamu linazidi kunawili kwa upande wa wanawake. Tuambieni hisia zenu, lakini pia mnaona mafanikio kiasi gani katika soka la wanawake upande wa Simba Queens?
Mafanikio ni makubwa. Unapotoka msimu ulioisha umepoteza kombe, alafu msimu huu unarudi unalirejesha tena, ni kwamba kuna makosa fulani umeyafanyia kazi na umeweza kupawini. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu, timu yetu inaimarika sasa hivi. Msimu uliopita tulipoteza kombe, msimu wa nyuma tulishiriki Champions League, lakini tukasema sio kweli. Msimu wa jana wametuangusha. JKT hawakufika pale ambapo sisi tunahitaji. Kwa hiyo tumerudi kivingine, tumeshinda kombe, tunahitaji kwenda katika Champions League Afrika. Tukafanya makubwa, tuliishia nusu finali. Sasa tunahitaji kwenda mpaka finali. Ya, lazima tukawafundishe mpira wa bongo kwa upande wa sisi wanawake uko very very good.
Na kwa kasi mnaona mtafika mbali zaidi.
Tutafika mbali, tuna unbeaten, hatujafungwa. Tuna unbeaten, hatujapoteza mchezo. Tumesuluhu mechi moja tu na zote tumeweza kushinda. Kwa hiyo ni matokeo mazuri. Na imetupa morali na nguvu sisi kama mashabiki. Hatujajitoa bure, tumejitoa kwa kitu ambacho kina maslahi. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumefurahi, tumepata kombe kwenye Simba Queens, tumeongoza. Kwa upande mwingine ule tulipoteza network, lakini kwa huku mambo yamekuwa mazuri.
Pengine labda timu ya Simba Queens inarudisha tabasamu kwenu mashabiki wa Simba.
Ya, imerudisha tabasamu kubwa. Timu zote ni za kwetu, na hata katika Simba Queens nguvu ni kubwa ya viongozi, yani uongozi mzima wa Simba. Haujasimama kwa Simba senior tu, bali uko mpaka kwenye Simba Queens. Kwa hiyo nguvu hatujakata tamaa kwamba michezo mingine upande mwingine huko tulikuwa tumeshake kidogo, lakini huku tumerudi kivingine na tumerudi vizuri zaidi.
Tuambie sasa, usajili umefunguliwa, dirisha la usajili, una lipi la kuzungumza?
Dirisha la usajili limefunguliwa na hakuna asiyejua. Timu yetu kidogo ilikuwa kama imeshake, tunahitaji maboresho makubwa, lakini tunaamini kwamba wenye nafasi ile katika sekta ya usajili watafanya vizuri. Wenyewe pia wameona ni sehemu gani tumebug, misimu mitatu tumekosa ubingwa na tunahitaji kurudi kivingine, unyonge uishe, na nafikiri hatimaye ndo unyonge wetu umeishia hapa.
Tajiri mmempokea?
Kwa mikono miwili. Tajiri karudi na ni mwenye Simba yake, ni muda mrefu tajiri yuko na Simba. Kwa hiyo nafikiri wenyewe walikaa wakazungumza, wakaona kuna umuhimu labda fulani wa yeye kurudi, na kiongozi wetu mwandamizi pia alikuwa wa muda mrefu akiwa kama mwenyekiti wa bodi, ameamua kumpisha bosi mwenye timu yake aliyeshirikiana naye pia kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tumepokea na tumefurahi, tunaona kuna mabadiliko mengine mazuri yanakuja hapo mbeleni. Wale walipokaa chini wakaona kwamba huyu anahitajika, na sisi kama wanachama na mashabiki tumepokea, tunaona kwamba kuna kitu fulani pia kitakuja kufanyika.
Kuna panga linasema litapita na linapita kwa ukubwa zaidi kwa upande wa Simba kuu, ama tuseme Simba ambayo imetoa machozi sana msimu huu kwa upande wenu.
Nani anakupigia?
Ah, we achana nayo.
Yeah.
Mida imeenda ile mimere.
Tunategemea panga ni kubwa litapita kweli, kwa sababu mistake nyingi zimeonekana na zimefanyika, na ili tufanye vizuri ni lazima tuboreshe. Kwa hiyo maboresho yanahitajika pia ni makubwa zaidi.
Sawa, shukrani.
Thank you.